Usharifu kuutumia kupatia pesa sio usharifu real, yaani usharifu wa asili. Ni usharifu ambao mtu anajipachika jina la usharifu kwa misingi yake na maslahi yake. Maana ni sharifu wa uongo. Sharifu wa kweli ni yule ambaye asili yake ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyo yeye hatumii kupatia pesa, bali anatumia karama zake, kwa sababu kitu chenye asili huwa hakijiuzi ila kinaonekana. Tupo katika kumwelezea sharifu. Sharif ni neno ambalo linatokana na lugha ya Kiarabu katika wizani wa fa'il, watu wa sarf. So neno fa'il, wizani wa fa'il, ndiyo neno sharif limepatikana kutokana na wizani wa fa'il. Lakini maana neno sharif, taarifu yake, maana yake ni yule ambaye aliyekuwa bora. Ndiyo maana ya neno sharifu. Sharif, ashraf, sharaf, tashrif. Kuna sharif maana yake ni mtu aliyekuwa bora. Bora kivipi? Kuna sharifu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia, amempa karama, na karama hizi hakuzipata hivi hivi, hapana, bali ni asli. Asli ndio iliyompelekea apate karama, yani asili ya kizazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba viumbe vyake, viumbe ambao waliokuwa wema, ambao wanamtii Allah Subhanahu, viumbe hawa ambao miongoni mwao manabii, mitume, mawalii, hawa ndi viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia, na kila mmoja katika hawa kawapa sifa zao. Kwa mfano manabii na mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa amewajalia kuwapa wahai kutoka kwa malaika Jibril alayhi salam, lakini mawalii wao hawajapewa wahai, ila wao wamepewa ilham, yani ufahamisho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafahamisha mawalii wake kutokana na wema ambao wao waliokuwa nao. Lakini vile vile manabii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume amewapa miujiza, mawalii wamepewa karamu, hakupewa miujiza. Ni tofauti iliyokuwepo baina manabii, mitume na mawalii. Manabii na mitume wamepewa miujiza, na awliyaullahi, mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamepewa karama. Sasa sharifu huyu yeye hayupo katika mawalii wala hayupo katika mitume, isipokuwa sharifu asili yake kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kizazi na kizazi. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asili yake, kizazi chake kimetokana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa ili tumpate sharifu lazima tumpate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ili tumpate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima tumpate Nabii Ibrahim alayhi salam. Hiyo hapo tutajua kwamba kizazi kimekwenda kizazi baada ya kizazi mpaka akaja sharifu. Kwanza tuanze Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati fa atammahun qala inni ja'iluka linnas imama qala min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimun la yanalu ahadi adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani kwamba pindi Allah alipompa mtihani Nabii Ibrahim, mtihani wenyewe wa maneno, alipomwambia mchinje mwanao Ismail, Nabii Ibrahim akatekeleza kufanya lile tendo, ingawa kwamba hakulifanya kutokana na fidia ambayo ilipatikana ya kondoo, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia ahadi yangu Ibrahim umetekeleza. Baada ya kutekeleza ahadi yangu, takufanya Ibrahim uwe kiongozi kwa watu. Nabii Ibrahim akasema, sio mimi peke yangu Allah, wa min dhurriyyati, na vile vile vizazi vyangu vile vile, kizazi changu vile vile nacho pia kiwe na uongozi. Allah akamwambia, la yanalu ahadi, hataipata ahadi yangu mimi, hataipata, haitowapata ahadi yangu madhalim. Allah aliposema dhalim, maana yake kwamba kafiri. Ikiwa kama katika kizazi chako akitokea kafiri, hatopata ahadi hii ya uongozi, ila kama atatokea muumini, ahadi hii ataipata. Na ndiyo maana asili ya Nabii Ibrahim kizazi chake ni unabii. Nabii Ibrahim alimzaa Ismail, Ismail, Ishaqa, wakaja kina Yaqub, kina Yusuf, kizazi kikaenda mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote asili Nabii Ibrahim. Kutokana na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ahadi yake Allah inatimia, kila aliyekuwa muumini katika kizazi cha Nabii Ibrahim lazima naye awe nabii au awe mtume. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na utume ukafungiwa pale na unabii ukafungiwa pale, kwamba Nabii Muhammad ni nabii wa mwisho na ndio mtume wa mwisho. Ma kana Muhammad aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad baba wa mmoja yote, isipokuwa Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mwisho wa manabii. Ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad ni nabii wa mwisho na ni mtume wa mwisho. Hatakuja nabii baada ya Muhammad wala hatakuja mtume baada ya Muhammad. Sasa kizazi cha Muhammad kiko wapi? Ndio pale yanapatikana watu wenye sharaf, wenye karama. Kwa maana baada ya unabii na utume kufungwa, kizazi ambacho kinachofuata ambacho ni ukoo Wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaofuata kwa ni watu ambao wanaitwa masharifu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja ya kuwapa karama ambazo kwamba wao karama hizo wanazitumia kutokana na asili ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume alikuwa ana karama, alikuwa ana wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba dua Mwenyezi Mungu ateremshe mwezi kutoka mbinguni na kuja duniani, na mwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala akauleta duniani, ukaja mwezi kwa katika vipande viwili, ukapasuka vipande viwili, na hatimaye ukarudi pale pale kutokana na miujiza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa muujiza huu kwa kizazi cha Mtume hakuna tena miujiza, ila kuna bakia ni karama. Kwa hiyo hii ndio sifa ama maelezo ya mtu ambaye anaitwa sharifu. Kitokea mtu sharifu ambaye wa kweli kabisa akawa na karama ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia, basi asili yake ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Je, wale wanaotumia cheo cha usharifu kujipatia pesa, je, kwa Mwenyezi Mungu watapata nini?
Usharifu kuutumia kupatia pesa sio usharifu real, yaani usharifu wa asili. Ni usharifu ambao mtu anajipachika jina la usharifu kwa misingi yake na maslahi yake. Maana ni sharifu wa uongo. Sharifu wa kweli ni yule ambaye asili yake ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyo yeye hatumii kupatia pesa, bali anatumia karama zake, kwa sababu kitu chenye asili huwa hakijiuzi, ila kinaonekana, hajitangazi ila kinaonekana. Kwa hiyo wakujitangaza huye si sharifu, bali ajipachika jina la usharifu.